Haleluya. Jina langu ni Mchungaji Ndiritu kutoka kanisa la Full Gospel Bissil, Kajiado County. Nashukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipatia siku ya leo kuja tena ili nishiriki nawe neno la Bwana. Mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana litadumu milele. Hili ndilo ambalo linatupatia tumaini, ni neno ambalo linatuinua, ni neno ambalo ni kweli. Wakati mwingi tumesikia maneno mengine mengi ambayo si kweli na haikutufaidi kitu, lakini neno la Bwana ndilo mkate wa uzima na ndilo la kweli. Siku ya leo nimekuja tu kwa dakika chache kukwambia ya kwamba Mungu ndiye msaada tele wakati wote wa mateso. Mungu ndiye msaada tele wakati wote wa mateso. Wakati mwingi tumetumainia vitu tofauti tofauti na tukaangalia vitu hizo tukaona ya kwamba tutapata msaada kutoka mahali pale. Tumetumainia pesa zetu, tumetumainia wazazi, tumetumainia waume, tumetumainia kina mama wake zetu ambao tumeoa, tumetumainia waliotuajiri na tukatumainia mshahara ule tunapata. Na si vibaya kutumainia mambo haya yote, kwa maana kila kitu ambayo Bwana aliumba kina uwezo ndani yake ya kusaidia watu kwa muda fulani. Ijapokuwa hakuna kitu wala mtu aliye na uwezo wa kusaidia watu kila wakati na katika kila shida au kila hitaji. Wanadamu saa ingine wanafika mahali hata kama wanataka, hata kama mioyo yao inasikia ya kwamba mtu huyu ningependa asaidike, wanashindwa. Na kwa hivyo wanaotegemea wanadamu wanaweza pata msaada leo na kesho waukose, kwa maana mwanadamu yeye hawezi kuwa msaada tele kila wakati. Tunategemea vitu, tunategemea kazi zetu tunazozifanya, tunategemea ajira mahali tumeajiriwa na mshahara au malipo ambayo tunapata kutoka mahali pale. Lakini kuna wakati unafika na hata wale walioajiriwa wanafutwa kazi. Unakuta ya kwamba mshahara ule sasa umekosekana, na inakuwa ya kwamba msaada uliokuwa unatoka pale sasa umekwama, umesimamishwa, haupo tena. Maana hata pesa ijapokuwa ni za muhimu, kuna wakati hasiwezi kuwa na suluhu ya shida ambazo tunazozipitia katika maisha haya. Na kwa hivyo vitu hizo pamoja na kwamba ni za maana, watu wetu na wale waliotuzingira pamoja na kwamba ni wa muhimu kwetu, ni vyema kujua ya kwamba sio kila wakati utawakimbilia, sio kila wakati utawageukia na upate msaada ule uliokuwa unauhitaji. Na ndio maana hakuna haja ya kukwazika. Labda saa hii unanisikiliza na kuna mtu ambaye unasikia amekuumiza moyo, maana kile ulikuwa unahitaji kutoka kwake hakupata. Lakini ningekusihi na nikushauri ya kwamba usikwasike. Wanadamu tuko hivyo, na vitu vyote vilivyomo ulimwenguni viko hivyo. Sio kila wakati tutasihitaji nazo zipatikane kutusaidia. Neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi mlango wa 46 na mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, Biblia inasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatuogopi ijapobadilika nchi. Haleluya. Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Neno la Bwana lasema ya kwamba Mungu kwetu Ni msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Na nimekuja kukwambia ya kwamba yeye Mungu peke yake ndiye aliyehitimu kutusaidia, kusimama nasi, kutuinua kila wakati, kila siku na katika kila shida. Na kwa hivyo ni vizuri kumtazama yeye kila wakati. Na neno la Bwana linasema ya kwamba kwa wale ambao Mungu kwao ndiye kimbilio, kwa wale ambao Mungu kwao ndiyo nguvu, neno la Bwana linasema hawaogopi ijapo badilika nchi. Haleluya. Ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, yani hata kama milima inaweza vujika vujika kwa ajili ya vile shida na mateso yamekuwa mengi, na hata kuzama baharini, na iwe ya kwamba maisha haina tumaini tena, kile kiliyotarajiwa kimeanguka. Wanao Mungu waliomfanya kimbilio, waliomfanya nguvu zao, hawaogopi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini hawaogopi? Maana Mungu si kama mwanadamu. Yeye nguvu zake hasipungui, zinakaa imara kila wakati. Kunyeshe, jua iwake, kuwe baridi au joto, kuwe usiku au mchana, Mungu yeye habadiliki. Na kwa hivyo hata wakati huu, ndugu wapenzi katika Bwana, mambo mengi yameshindwa kutusaidia. Hata wakati huu ambapo dunia yote inang'ang'ana na kupambana na janga kuu hili la ugonjwa, wanasayansi wameshindwa kutoa suluhu. Wanaofanya utafiti hawajajua dawa ni gani. Walio na pesa nyingi, pesa zao hazijaweza kuleta suluhu. Maana vitu vyote vilivyomo duniani, hata wewe unayenisikiliza, si kila wakati ulio na nguvu za kusaidia watu. Hata sisi wenyewe kuna wakati tunahitaji kufanya mambo na mambo hayo tunashindwa, tunaiangalia tu ikiharibika, lakini hatuna hekima imebaki ya kuisuluhisha, hatuna nguvu zimebaki ya kusuluhisha mambo hayo, na tunaiacha iendelee kuharibika, maana sisi ni wanadamu. Lakini Mungu, neno la Bwana linasema ya kwamba yeye ndiye msaada utakaoonekana tele wakati wote wa mateso, sio wakati mmoja, sio leo na kesho na kesho kutwa hapatikani, sio Jumamosi lakini Jumapili hapatikani, sio wakati wa janga anapatikana lakini wakati mwingine hapatikani. Biblia inasema wakati wote. Haleluya! Na ndio maana ni vizuri sana kuweka tumaini lako kwa Bwana, nawe ukishafanya hivyo hautaogopa. Ijapo tetemeka milima hautaogopa, ijapo upepo wa ubaya utavuma hautaogopa, maana aliyeweka tumaini lake kwa Bwana Mungu ndiye nguvu zake na kimbilio. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mithali 18 na mstari wa 10 ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Haijalishi ni saa ngapi. Biblia haijasema ni saa 4 au ni saa 10, haijasema ni usiku wala ni mchana, lakini inasema ya kwamba jina hilo ni ngome imara. Mwenye haki wakati wowote, wakati wa magonjwa, wakati kama huu, wengine kazi zao zimekwisha, maana wameambiwa waende nyumbani, maana hata hizo kampuni nazo zimefunga. Wakati huu ambao wengine hawana mshahara, wakati huu ambao biashara za wengine zimefungwa, neno lake linasema ya kwamba jina lake ni ngome imara, na huyo mwenye haki akilikimbilia atakuwa salama. Mungu atamlisha, atamfisha mavazi, atamuonyesha, atamuhifadhi, maana yeye hajashindwa na jambo lolote. Na vile vile hatawaliwi na hali ambazo zinatokea duniani. Yeye ni Mungu na anabaki kuwa Mungu. Na kwa hivyo mchana wa leo ningependa Upate nafasi hiyo ya kuweka tumaini lako kwake. Yeye peke yake ndiye habadiliki. Yeye peke yake ndiye hajawahi shindwa na jambo lolote. Yeye peke yake ndiye Mungu wa milele. Yusufu mwana wa Yakobo alifahamu mambo haya vizuri sana alipouzwa kule Misri, na baadaye kwa neema ya Mungu akawa mtu mkubwa sana mahali pale. Ndugu zake baadaye waliteremka Misri pamoja na baba yake na wakaishi kule vizuri sana, maana ndugu yao ndiye aliyekuwa wa pili katika ukuu kule Misri kutoka kwa Farao. Na neno la Bwana linasema ya kwamba wakapewa hata mahali pazuri sana paliitwa Gosheni, waishi pale, wafuge mifugo yao pale, waendelee kukaa vizuri salama, maana ndugu yao alikuwa mamlakani. Na Biblia inasema ya kwamba baba yao alipoaga akafa, na wakachukua mwili wake na kupeleka Kanani wakauzika. Waliporejea wale ndugu zake walianza kusononeka moyoni na kuwa na hofu, maana walifikiri ya kwamba maana sasa baba yetu ameaga, huyu ndugu yetu ataanza kututesa kwa ajili ya vile tulivyomfanyia, kwa ajili ya vile tulivyomuuza. Na wakaenda mbele zake. Mstari ule wa 18 katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 50, neno la Bwana linasema hivi: nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Haleluya. Yusufu akawaambia kwamba msiogope, mimi nitawalisha ninyi na watoto wenu. Alikuwa anawahakikishia ya kwamba nikiwemo mamlakani, msiwe na hofu, msiwe na jambo la kuogopa. Mimi nitawapatia chakula, nitawapatia kila kitu ambacho mnakihitaji, maana mimi niko mamlakani. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba wakafarijiwa na yeye kwa maneno mazuri. Kwa hivyo kwa wakati huu ndugu hawa tumaini lao lilikuwa kwa ndugu yao Yusufu. Walikula na wakanywa kwa ajili ndugu yao yumo mamlakani. Waliishi vizuri pasipo mtu wa kuwachokoza, maana ndugu yao alikuwa mkubwa mahali pale. Walitembea wakiwa huru pasipo mtu wa kuambia kwamba huku si kwenu, maana ndugu yao alikuwa mamlakani. Walipewa heshima, walipewa kila kitu ambacho walihitaji Misri. Hakuna Misri ambaye aliwatesa wala kuwachokoza, maana ndugu yao alikuwa mamlakani. Lakini kukafika wakati, mstari wa 24 hiyo Mwanzo mlango wa 50, na Biblia inasema hivi: Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha kutoka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akisema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110. Wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Huyu mtu ambaye alikuwa ndiye wanayepata chakula, maana yupo. Huyu mtu ambaye alikuwa kama ulinzi wao katika nchi ya ugeni. Huyu mtu ambaye aliwaahidi kwa maneno yake ya kwamba nitawalisha ninyi na watoto wenu. Ikafika wakati akawaita tena na akawaambia kwamba mimi ninakufa.
Kwa hivyo hata yule mtu mzuri sana ambaye ameshikilia maisha yako kwa muda mrefu, ambaye amekupatia chakula labda na mavazi na kila kitu ulihitaji kwa muda mrefu, muda unawadia, na hata kama si kuacha ataacha, anaondolewa. Lakini Yusufu alijua ya kwamba kuna mahali kunapatikana msaada kila wakati, kila msimu, kila siku, na mahali hapo ni kwa Bwana. Akawaambia, mimi ninakufa, lakini sasa ninaamini na ninajua ya kwamba Mungu atawaajilia ninyi. Atakapofika atawapandisha kutoka mahali hapa na kuwarudisha katika nchi ya ahadi kule Kanaani. Aliamini Mungu ya kwamba atakuja, atawatoa katika ile nchi na kuwarudisha katika nchi yao. Yusufu alikuwa anahamisha imani ya watu hawa sasa kutoka kwake waipeleke kwa Mungu. Alikuwa anawaambia kwamba sasa mtazameni Mungu, mimi niliyewalisha, mimi niliyewasimamia, mimi ambao nilifanya mpate heshima, ninakufa, nitaondolewa miongoni mwenu. Sasa macho yenu na imtazame Mungu ambaye hafi. Macho yenu na imtazame Mungu ambaye nguvu zake hazipungui. Macho yenu na imtazame Mungu ambaye yeye hatawahi ondolewa katikati yenu, hatawahi waacha, ambaye hatawahi kosa kile ambacho mnahitaji kila wakati. Ndugu mpendwa, ninajua wakati huu ni mgumu. Labda kuna kitu kama vile Yusufu alisema ninakufa, akaondolewa katikati ya Waisraeli kule Misri. Kuna kitu kimeondoka. Kazi labda imeondoka, mshahara umeondoka, duka labda umefunga. Waliokuwa wanasafirisha watu kwa magari ya abiria sasa mengine yameegeshwa manyumbani, maana sasa kuna sehemu zimefungwa, huwezi ukaenda pale. Maana hata biashara zinaweza fika wakati na sishindwe kutusaidia. Lakini Mungu kwetu ni msaada unaoonekana tele kila wakati wa majaribu. Na kwa hivyo kama Yusufu alivyowaambia nduguze ya kwamba mtazameni Mungu sasa, na akawaapisha, maana aliamini atakuja kuwatoa. Ninapenda kukufariji nikwambia ya kwamba macho yako na imtazame Yesu, yeye hatawahi kuadhirika ili ashindwe kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Neno la Bwana katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili na mlango wa pili, kuna jambo ambalo lilifanyika pale la muhimu sana katikati ya Elija au Eliya na Elisha. Na Biblia inasema hivi, mlango wa pili na mstari wa 11 mpaka pale 14. Biblia inasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia. Akarudi akisimama katika ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Bwana mahali hapa, Mungu alidhihirisha kabisa ya kwamba yeye ndiye msaada wa kudumu. Eliya alikuwa nabii mkuu Israeli. Alitenda mambo ya ajabu, maana nguvu za Bwana zilikuwa ndani yake. Yeye ndiye aliyesimamisha mvua kwa miaka 3.5.
Yeye ndiye aliyekuwa anaongea na wafalme na kuwakemea wale ambao walikaidi amri za Mungu. Yeye ndiye aliitisha moto kutoka juu unateketeza maadui wa Bwana. Na ikafika wakati, pamoja na kwamba alikuwa nabii mkuu, pamoja na kwamba Mungu alimtumia kwa njia ya ajabu sana, ikafika wakati wa kuondoka. Kila kitu ambacho tuko nayo duniani kuna kipindi cha kuondolewa, kuna wakati wa kutokukiona tena. Naye mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Elisha anamfuata tu, anamfuata tu. Na Biblia inasema walipovuka kule Jordan, neno la Bwana linasema ya kwamba upepo ukaja na magari ya farasi ya moto ikawatenga wote wawili. Nao ule upepo ukamchukua Eliya, na Biblia inasema Elisha hakumuona tena kabisa. Na kuna maneno ambayo huyu Elisha alilia akimuomboleza, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Maneno hayo alinena kuhusu Eliya. Gari la Israeli, magari ya farasi na wapanda farasi wa Israeli, ilimaanisha nguvu za kulinda nchi. Alilinganisha Eliya na majeshi ya kulinda nchi ya Israeli, akamuombolezea, akashindwa, akasema ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa mlinzi wa Israeli. Aliponena maneno hayo alikuwa anathibitisha ya kwamba nchi yetu ililindwa na huyu mtu ambaye tayari amekwisha kuondoka. Akararua mavazi yake, na Biblia inasema akalichukua lile vazi la Eliya lililomwangukia, akaanza safari ya kurudi. Walipokuwa wanakuja, Eliya ndiye aliyekuwa amegonga maji na nguo yake yakagawanyika, wakapita. Na sasa ameenda. Alipofika pale ukingoni mwa Yordani, Elisha tena akalichukua lile vazi, akalikuja, akapiga yale maji na akauliza, ako wapi Mungu wa Eliya? Na maji ikagawanyika huku na huku. Bwana alifanya muujiza huo na miujiza mingine kudhihirishia Elisha ya kwamba ni kweli mtumishi wangu nimemchukua, lakini nguvu ambazo alikuwa anafanya kazi nazo zilikuwa zinatoka kwangu, na mimi sijaondoka, nimezihamishia kwako. Na Israeli ikaendelea kuwa na nabii mkubwa. Wapendwa katika Bwana, kasi inaweza isha, lakini yule Mungu alikuwa ameipeana, yeye hajaisha. Mshahara unaweza simamishwa, lakini Mungu aliyekuwa amekupa kibali cha kupata mshahara ule, yeye hajasimamishwa kukutenda mema. Magari yanaweza egeshwa katika manyumba yetu, lakini Mungu aliyetupatia mtaji kutoka kwa magari hayo, yeye hajaegeshwa mahali, bado anaendelea kufanya kazi. Akahamishia zile nguvu ndani ya Elisha na miujiza ikazidi kufanyika. Farijika mpendwa mchana wa leo, na ujua ya kwamba Mungu anayepeana chakula, Mungu anayepeana mavazi, Mungu anayeponya magonjwa, Mungu anayeinua mioyo yetu, yeye hakuna kitu kinasimamisha yeye na kumzuia kufanya kazi yake. Ndio maana ninakwambia yeye ndiye msaada tele kila wakati wa mateso. Hamisha macho yako kwa hicho kitu ambacho sasa hakikusaidii. Mtazame Bwana, mtazame Yesu, na mambo yako itakuwa sawa sawa katika jina lake takatifu. Yesu aliahidi wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20 ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Sio wakati mwingine na mwingine, lakini hadi mwisho wa dahari, kila wakati. Na hiyo ndiyo maneno ninataka kumalizia nayo, nikwambia kwamba Yesu yu pamoja nasi hata wakati huu. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Na hata kama mlango mmoja wako umefungika, aliyekuwa amekufungulia huu ambao umefungika yu hai, ana uwezo wa hata sasa wa kufungua milango mingine mingi, nawe utayaona hayo na utalitukuza jina la Bwana. Uwe na nguvu, imani yako isitikizike Maana Mungu kwetu ndiye nguvu na kimbilio, msaada unaoonekana tele kila wakati wa mateso. Jina la Bwana libarikiwe, na Bwana wetu Yesu Kristo akubariki unapofarijika na kuinuliwa na neno hili. Amen. Amen.